بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، baada ya kuwa tumekaa kama wiki tatu hatujasoma kwa ajili ya mitihani ambayo tulikuwa tunaifanya na maandalizi yake, biidhnillahi taala tunatarajia kuanza istinaf, yani kuanza mwanzo tena masomo kuanzia siku ya As-Sabt ya Jumamosi insha Allah taala. Leo siku ya Alhamis tumeona tufanye muhadhara, ukiisha leo fabiha wa neema, usipoisha tutamalizia siku ya kesho tukipata wakati insha Allah. Na unwani ya muhadhara wetu kuendana na wakati na msimu na kipindi, tutazungumzia na kutaja vitu 10 kamili ambavyo kwayo tutaamini kwamba au tunaamini na kuwaaminisha watu kwamba maulidi ni jambo la batil, ni ufisadi na ni shari na ni bid'a. Kwa hiyo tutataja vitu 10 insha Allah taala, la ala sabili alhasr, si kwa kufunga, lakini mimi nitataja vitu 10 insha Allah ambavyo nimeona vitu hivi vinatuaminisha na vinaendelea kutuaminisha na kuwaaminisha wengine kwamba maulidi au sherehe ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la shari, ni fasid, ni jambo haram, ni jambo la batil. Kwa hiyo ndio unwani ya maudhui yetu insha Allah taala. Na katika kuanza maudhui hii tutanguliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na sharh za baadhi ya ahli ilmu. Nikianza kunukuu kauli ya al-Imam al-Hafidh Abu al-Fida Ibn Kathir. Nitaomba wakati ninafanya muhadhara huu na ninapofanya kalima mihadhara kwa talabatul ilmi, napendekeza kunukuu vitabu. Pamoja nukuu ile maneno, andika vitabu. Kwa hiyo kama hujaweza kunukuu maneno, basi nukuu kitabu. Unaweza ukaandika kitabu hiki kizungumzia masala fulani, kitabu hiki masala fulani, unahitaji masala fulani, kwa sababu hiyo ndio silaha ya msingi katika mapambano ya kupambana na batil na bid'a. Al-Hafidh Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake alipoitaja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ametaja maneno mazuri sana ambayo ni msingi mzuri sana. Akasema hadhihi akbaru ni'amillahi ta'ala ala hadhihi al-umma, hii yani kukamilishwa dini na kubainishwa katika aya hii ni katika moja ya neema kubwa mno za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haithu akmala ta'ala lahum dinahum, namna vile Allah subhanahu wa ta'ala amewakamilishia wao dini yao.
Fala yahtajuna ila dinin ghairihi, wakawa hawahitaji tena dini nyingine, wala ila nabiyin ghairi nabiyihim, wakawa tena hawana haja na nabii mwingine asiye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sababu tayari dini imekamilika na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekuja kuikamilisha dini sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kisha akasema walihadha, na kwa sababu hiyo, ja'alahu Allah ta'ala khatama al-anbiya, kwa ajili ya hivyo Allah akamfanya yeye ndiye wa mwisho wa mitume, akamfanya yeye ndiye wa mwisho, kwa maana dini imekamilika, sasa hakuna haja ya nabii mwingine. Wabaathahu ila al-ins wal jin, akamtuma kwenda kwa wanadamu na majini. Fala halala illa ma ahallahu wala harama illa ma haramahu wala dinan illa ma shara'ahu, hakuna halali isipokuwa ni ile aliyohalalisha, hakuna haramu isipokuwa ni ile aliyoharamisha, hakuna dini ile ile ambayo ameiwekea sheria yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno wakati unayasoma kwa Waislamu, uyasome kwa utaratibu ili waelewe, sababu kuna watu wengine wamezoesha akili zao kutokuelewa. Kwa hiyo uyasome na uyarudie kwa utulivu, kwa upole, usiwe na kusema ile hamasa au ukali fulani ambacho sasa mpaka mtu haki anaona ni batil. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamekaa katika sura moja nzuri sana, na ndivyo walivyoelewa ulama wote. Kwa hiyo hatuhitaji sheria nyingine, hatuhitaji jambo lingine lolote lile. Lidhalika Ibn al-Majishun rahimahullah ta'ala, kama ilivyo katika Al-I'tisam, kama ilivyo katika Al-I'tisam al-Imam Shafi'i rahimahullah asema samitu Malikan, yani maneno ya Imam Malik, asema Ibn al-Majishun samitu Malikan rahimahullah yaqul man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala. Yoyote yule ambaye ataanzisha ndani ya Uislamu bid'a yoyote ile, sababu bid'a tanakira, bid'a yoyote ile yeye akaiona ni nzuri, basi huyo amedhani kwamba Mtume Muhammad sallallahu amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, sababu dini imekamilika. Lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, al-aya fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakun al-yawma dina. Kile ambacho hakikuwa ni dini kipindi hicho kikahesabika kwamba ni katika dini, leo hakitohesabika ni dini. Ambacho hakikuhesabika kwamba ni dini leo hakitotajwa kikahesabika kwamba ni dini kwa sababu ya aya hii. Hii aya, tuangalie aya hii ilivyokuwa adhima, tukufu, aya ilivyobainisha masala ya msingi na elimu na msingi mzuri sana. Tataja maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ambayo yanataka kupa fiqhi ya kutaamali na maswali yoyote yale yanayokuja katika dini. Ukiulizwa swali lolote, kuna fiqhi ya kutaamali na maswali kwa mujibu wa aya hii. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallama katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam at-Tabarani katika Mujam yake, Mujam al-Kabir, amesaisha al-Albani katika Sahiha, hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu anasema tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wama min ta'irin yuqallibu janahihi fil hawa illa wa huwa yadhkuru lana minhu ilma. Ametuacha Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna ndege ambaye anageuza mbawa zake angani isipokuwa ametutajia ilmu, kinaya kwamba masala yote ya dini ametubainishia. Qala sallallahu alaihi wasallama ma baqiya shay'un yuqarribu min aljannati wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum. Kwa lafdhi hii imetajwa katika silsila sahiha. Hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa labda ni chenye kuwakurubisha watu na janna au kuwaweka mbali watu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kimekwisha bainishwa.
katika sheria ya Kiislamu. Lakini pia kuna maneno ya Imamu Dhahabi amenukuu ya imamu mmoja katika tarjama ya Sheikh al-Islam Al-Harawi. Dhahabi katika siyari yake alimtaja Sheikh al-Islam Abdullah ibn Muhammad Al-Harawi, imam ahli sunna, ambaye alikuwa ni mkali katika sunna na mkali dhidi ya watu wa bid'a na bid'a. Huyu imamu amenukuu maneno ya mwanachuoni mmoja wa Kihanabila anaitwa Ahmad al-Faqih Ar-Razi rahimahullah akisema, kullu ma uhditha ba'da nuzuli hadhihi al-aya, chochote kilichozushwa baada ya kuteremka aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum, chochote ambacho kimeanzishwa baada ya kuteremka aya hii, fahuwa fadlatun wa ziyadatun wa bid'atun, basi kitu hicho ni ziada, ni fadla, ni ziada, ni bid'a. Kwa mfano maneno haya pia, lakini pia niongeze maneno ya Imam Shawkani rahimahullah ta'ala aliyoyataja katika Al-Qawl al-Mufid alipokuwa akinakishi fikra za baadhi ya watu wa bid'a katika bid'a ambazo walizianzisha katika kipindi fulani, akawa anasema fa idha kana Allah ta'ala qad akmala dinahu qabla an yaqbida nabiyahu sallallahu alaihi wasallam fama hadha alladhi ahdathahu ahluhu ba'da an akmala Allah dinahu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu hiki juzu moja Al-Qawl Mufid kurasa kama 38 hivi. Vitabu vingine ukienda maktaba ukivikosa una download. Wewe unaandika alafu unakuja download. Unapiga copy, unakaa na nuskha yako. Kwa hiyo anasema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yake kwa mujibu wa aya hiyo kabla ya kumchukua mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa swali ni kitu gani hiki ambacho watu wamekizua baada ya kuwa Allah ashaikamilisha dini yake? Wa in kana min ad-dini fi i'tiqadihim, na kama hicho ambacho wamekianzisha itakuwa ni katika dini kwenye misimamo yao, yani kama wanahesabu kwamba jambo hili ni katika dini, katika itikadi, fahuwa lam yakmul indahum illa bira'ihim, kwa hivyo basi dini na itikadi na misimamo haijakamilika ila kwa rai zao. Ndio maana hata watu wa maulidi ukiwaambia maulidi ni bid'a, kwa sababu wanasema ni ibada, dini imekamilika, sema wanakimbia, sema sisi tuseme ni ibada, tuseme ni ada. Kama jana sufi mmoja tulikuwa tunazungumza naye, baada ya kuja na kumbainishia baadhi ya zile nukta, akaanza kuelemewa fulani, akasema sisi kwanza tuseme ni ibada, akaenda huko. Sasa hapa al-Imam Shawkani kuna maneno atasema hapa, tatilia taaliki kidogo. Wa in kana min ad-din fi i'tiqadihim fa huwa lam yakmul 'indahum illa bi ra'yihim wa hadha fihi radd lil-Qur'an, na hapa kuna kuirejesha Qur'ani. Wa in lam yakun min ad-din, na kama hilo jambo walolianzisha watasema kwamba si katika dini, fa ayu faidatin fil ishtighali bima laysa min ad-din, sasa ni ipi faida ya kushughulika na kitu ambacho si katika dini? Yeye amesema hivyo. Wao wanasema kuna faida, wanaweza wakasema hivyo. Kwa hiyo wasema wao wasema ni ada, wasema ni ada. Na maneno ya kwamba maulidi ni ada, wao wanatofautiana masufi wenyewe, watu wa maulidi wanatofautiana. Wale maulama wao wengi wa mwanzo wasema maulidi ni ibada, baadhi yao ndio wamesema maulidi ni ada baada ya kuona kwamba hoja hamna za kuhalalisha maulidi, kama vile kina Fadhli mmoja mmoja aitwa Fadhli ibn Abdurrahman ba Fadhli kwenye kitabu chake cha Manahil al-Irfan, yeye amesema maulidi ni ada, si ibada. Kwa ni ada tu ya kawaida, kama mtu alivyozoea kufanya jambo fulani, Kwa hiyo hakuna haja kusema hii ni bid'a kwa kuwa haipo, sababu ada haihitaji kutafutiwa dalili. Miongoni mwa hao pia ni Muhammad Alawi al-Maliki. Al-Maliki huyu mmoja katika watetezi wakuu wa maulidi, katika kitabu chake cha Al-Bayan wa Ta'rif bil Maulid Ash-Sharif amesema maulidi ni ada, na baadhi ya mashekhe wao wasema hivyo, lakini husema hivyo wanapokumbana na hoja. Kwa hiyo lazima nawe ujiandae kihoja unapokuletea fikra hiyo na kauli hiyo. Lakini maneno haya yanapingana na maneno ya baadhi ya maulama wao na mashekhe zao wakubwa, kama vile mwenye Barazanji. Kitabu hiki, mwenye kitabu hiki Al-Barzanji ghafara Allahu lahu, yeye ameweka wazi, Jafar bin Hassan kwenye kitabu chake hiki cha Barazanji ametaja wazi kwamba maulidi ni jambo ambalo linapendekezwa, na washereheshaji wa kitabu hicho wengi wasema bali ni wajibu. Majumui ya maulidi ya Maulidi Barazanji hiki hapa kuna maneno sehemu mbili au tatu anazungumza, alikuwa akielezea masala ya qiyam, Masala ya qiyam mpaka alipofika mahala pia akaelezea hadha waqad istahsana alqiyama inda dhikra maulidihi sharif a'immatun, na kwa hakika wameona ni jambo zuri, mustahab, ni jambo linalopendekezwa kusimama inapotajwa mazazi ya mtume mtukufu. Maimamu wameliona ni jambo zuri, dhawi riwayatin wa dirayatin au warawiyatin, fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayat harami wa marami. Akaeleza maelezo kama hayo. Kwa hiyo na baadhi ya washereheshaji wa kitabu hicho kina Muhammad Alish na wengine wakasema maana yake maneno haya ai addahu hasanan wa hakama bistihbabihi wa nadabahu shar'an. Kwa hiyo wamehukumu kwamba jambo hilo ni katika jambo linalopendekezwa, ni jambo mustahab. Na wengine kina Abdurrahim Suyuti al-Maliki wamesema maulidi na kiamu ndani yake ni jambo ambalo ni mustahabu, linapendekezwa. Kwa hivyo ni kauli za baadhi yao, lakini hata wakisema kwamba maulidi ni ada, ndio sisi tukaona tuje na mada ya kubainisha njia au kutaja vitu 10 ambavyo vinaashiria kwamba maulidi ni jambo batili, ni jambo ambalo ni ufisadi, ni haramu. Sababu hata ukisema ni ada, basi ada yoyote ambayo inapelekea kwenye kufanya mambo ya haramu, ada inayoleta haramu, ada hiyo ni batil, haifai kufanya. Sababu maulidi yana mchango mkubwa sana katika kuharibu jamii kwenye upande wa dini na kwenye upande wa maisha yao. Kwenye upande wa dini, vijana na watu wengi wamejifunza kuanzisha katika dini na kuwaiga manasara. Katika upande wa tabia, maulidi imekuwa ni mchango mkubwa vijana wengi kuingia katika ushoga, kuingia katika miziki, uhanithi na mfano wake. Sasa unaona vijana wengi wameingia katika usanii na katika mauno. Sababu nini? Maulidi. Sababu tu ya maulidi. Kwa hiyo nitaeleza baadhi ya vipengele kwamba ikiwa jambo lina kazi hiyo, basi jambo hili linatosha kwa jambo hili halifai. Kwa hiyo sawa sawa tuseme kwamba jambo hili ni ada. Twendeni sasa tuseme ni ada. Sasa ada hii imetufikisha hapa mmonyoko wa tabia, kuswali watu hawaswali kwa wakati kwa sababu ni maulidi. Wengine hawaswali kabisa kwa sababu ya maulidi. Leo wasanii wengi ukiwauliza na ukiangalia mafungamano yao na mashekha wa maulidi, mafungamano yao ni makubwa sana. Bali wengine wanasema wazi kabisa, mimi unajua nilikuwa naimba kasida na ni msanii. Naona mashekha wa maulidi wana mafungamano makubwa na wasanii, kwa sababu kuna tashabu ipo, kuna mfanano ipo. Sasa kama maulidi Yana madhara hayo kupatikana uzinifu, kwa sababu kuna ikhtilaf baina rijali wa nisa, mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake, jambo ambalo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imefunga mlango huo kwa ajili ya sadda lidharia, kuziba mianya ya kuingia katika haramu. Kwa basi yatosha ada hiyo, kama maulidi ni ada, yatosha ada hiyo kwamba ni ada mbaya, haifai kuifanya ada hiyo, kwa sababu ada ikikinzana na sheria ikaipelekea katika haramu, basi ada hiyo haifai kwa kanuni za kiusuli. Ada kweli ni muhakam, lakini alla tukhalifa dalil, na isiwe ni chachu, ni sababu ya kuingia katika haramu. Tataja kawaidi hapo za ulama wa usul wanapoeleza kwamba katika malengo ya dini yetu sisi, malengo ya dini yetu sisi ni nini hasa? Nitaje maneno ya Imam Shawkani anayemalizia, nimalizie maneno ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, asema wa hadhihi hujjatun qahiratun wa dalilun adhimun la yumkin li sahibi ar-ra'yi an yadfa'ahu bidafi'in abadan. Maswali haya ni hoja yenye kulazimisha, dalili kubwa, haiwezekani kwa mtu wa rai akaizuia hoja hii kwa hoja yoyote ile. Faj'al hadhihi al-aya ash-sharifa, basi wewe iweke aya hii tukufu, awwala ma tasukku bihi wujuha ahli rai, kwamba iwe ndio aya ya kwanza utapiga ile fasakkat wajha, kupiga ile mashavu ile fasakkat wajhaha. Kwa hiyo tasuku kwa maana ya kupiga kwayo nyuso za watu wa rai, waturghimu unufahum, lakini utazigusisha pua mchanga au utazigusisha mchanga pua zao, kwa maana kuzidhalilisha fikra zao na rai zao, au kuwadhalilisha wao. Ukitaka kuwadhalilisha wao, basi wewe hii aya iweke kwanza mbele katika maongezi yako. Watadhadhu bihi hujajahum, na utavunja kwayo aya hii hoja zao. Ni aya adhima liman taamalaha. Al-Imam Shafi'i katika maneno ambayo ameyanukuu wanachuoni mmoja tu Jamaluddin Al-Qasimi rahimahullah ta'ala katika Islah al-Masajid, amenukuu maneno ya Imam Shafi'i na ana maneno mfano wa haya katika Al-Umm Ar-Risala, anasema wala yakhfa anna as-salaf as-salih balaghu ilaina hadiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi, haifichikani hakika salafu salih walitufikishia mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake, wa sharahu lana siratahu wa tariqatahu, wakatushereheshea sira yake na njia yake, wamayazu ma nuqila anhu, lakini pia wakatutofautishia vile vilivyonukuliwa kutoka kwake sallallahu alaihi wasallama, mimma yajibu rujuu ilayhi min dhalik, wakatuambia mkitaka wakati wa ikhtilafu na nini mrudi hapa. Wama yutrahu lima duwina au kama duwina fi kutubi sunna, na pia wametubainishia nini tufanye katika yale ambayo yanaulizwa na kurushwa katika yale ambayo yameandikwa katika vitabu vya sunna. Kama ni hivyo basi, maulama wametushereheshea njia ya mtume, wametubainishia namna ya kutaamali na maswali. Falwajibu ala alalim, kwa jambo la wajibu kwa mwanachuoni na msomi, hapa ndio anapokusudia hapa. Falwajibu ala alalim fima yaridu alayhi, jambo la lazima kwa msomi na shekhe au ustadhi anapokuwa kituoni au mahala au yeye anawahutubia watu, anawafundisha watu katika yale mambo ambayo yanamfika yeye min alwaqa'i, katika matukio mbalimbali, wama yusalu anhu, au yale yanayoulizwa kwayo. Jambo la lazima min asharai, katika mambo ya sheria yanaulizwa, arrujuu ila ma dalla alayhi kitabullahi munazzal, ni kurudi katika vile ambavyo vimeashiriwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kilichoteremshwa. Kwa hiyo tunaangalia tuulizo maulidi yapo kwenye Qur'ani, hayapo. Wama sahha anin nabii sallallahu alayhi wasallam almursal, lakini tunaenda katika sunna sahiha za mtume, je, yapo au hayapo? Na jambo lolote lile.
Lipo au halipo kwenye Qur'an au kwenye Sunna, au ila ma kana alayhi as-sahabatu wa man ba'dahum, au kurudi katika yale ambayo walikuwa juu yake masahaba na waliokuja baada yao, min as-sadr al-awwal, katika wale wa mwanzo. Kisha akasema Shafi'i rahimahullah, fama wafaqa dhalika adhina fihi wa amar, kile ambacho ataona kinaafikiana na Qur'ani, kinaafikiana na Sunna na njia ya salafu walifanya masahaba, basi ataidhinisha, ataruhusu na ataamrisha, fanyeni jambo hili lipo kwa mujibu wa aya hii, hadithi hii, na sababu salafu walifanya. Kisha akasema wama khalafahu naha anhu wa zajar, na kile ambacho kimeenda kinyume na kitabu cha Allah au na sunna za Mtume sallam au na njia ya salaf hakipo, basi atakataza na kukemea. Atasimama kwenye mimbar sema hii ni bid'a, kwa sababu Allah hakutufundisha, hajatuambia, mtume wake, masahaba hawakufanya. Fayakunu bidhalika qad amana wattaba, kwa hivyo basi atakuwa ameamini na amefuata. Wala yastahsin, lakini asilete jambo asema hili ni zuri tu. Fa inna man istahsana faqad shara, kwa hakika ambaye atasema kwamba jambo hili ni zuri au ni bid'a hasana, maana yake ameweka sheria, huyo atakuwa ameweka sheria. Kwa hiyo huu ni utangulizi wa muhadhara wangu.